Habari zenu ndugu zangu wapendwa, a very good morning wa Kenya. I greet you all in the name of our republic. Leo sitaki zungumza maneno mengi. Kuna mtu hapa nataka nimjibu. Kuna clip nataka niwaonyeshe ya huyu mjinga mmoja anajiita Aden Duale, ati amekuwa anointed by God. Sasa nauliza hivi, alikuwa anointed by God kutukana watu? Naomba hapa tumsikilize kidogo kwenye hii video clip. Anatukana Wakikuyu, anaita Wakikuyu hyenas, mafisi. Hebu tusikilize.
He reached for a Somali language comparison that many listeners interpreted as likening the Kikuyu community to hyenas.
Nimankii Kikuyada waxay dhaheen annaka moogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho. Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waaxa. Waa ku dhib soo maho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen Kenya annaka iskale nin kaloo ku noolaan ma laho. Moses Wetangula kuma noolaanayo. Nimankii jalwada waxaa lagu xiray koona mucaaray ahaayeen. Hadda dhaaraweed Kenya waxaa ka dhacday 10 doorasho ka dhacday. Sagaal waxaa ku guuleystay xisbiga dowladda ee Ruto ku guuleystay.
Wewe.
Within hours, rivals who normally don't share.
Wewe sikiliza. Sikiliza wewe Aden Duale. Nisikilize nikwambie. Nyinyi mumekosa sera. Umekosa sera wewe, kwa nini SHA haifanyi kazi? Mumekosa sera, kwa nini elimu watoto fees hakuna na mlituahidi free education? Mumekosa jawabu ya kusema kwa nini sasa hivi watu wana elimu na watoto wanapata shida na elimu. Mumekosa sera ya kujibu watu kwa nini watu wanakuwa hijacked, eh? Watu wanachukuliwa na kuuawa ovyo ovyo. Mumekosa sera kwa nini uchumi umeanguka. Saa hii umeangukia kwenye sera ya matusi. My dear fellow Kenyans, Aden Duale ameita Wakikuyu hyenas. Wow, lovely. Beautiful. Ngoja nitakupa jawabu yako tu saa hii. Ameita Wakikuyu hyenas. Is it? Kwa hivyo wewe Aden Duale, wewe ni God anointed. Unajaribu kuleta vita sasa. Vita yako wewe binafsi na Wakikuyu imekushinda. Sasa umeona uchukue Wasomali uwalete ili wagongane na Wakikuyu, ili utuletee ile vita enye ambayo kwamba ilitokea 2007 hapo Kenya. Tribes wakapigana, watu wakataka kuuana, mpaka the late United Nations Secretary General wakajaribu kuleta peace. Kenya tulikuwa karibu tugeuke kama Rwanda, Burundi. Kwa hivyo sasa hivi wewe umekuwa ni adui wa Wakenya, Aden Duale. But let me say this before I come to you. Let me go to the Somali people. Wasomali sio wajinga kama wewe. Wasomali ni watu wa biashara. They are very peaceful, understanding people. And if Somalis were not peaceful and understanding, wasingekaa in the middle of Eastleigh, katikati ya hao mahyenas wakafanya kazi. Yaani wale wa Somali wakakaa katikati ya hyenas. Kwani Kikuyu si ndio Nairobi, si ni Kikuyu majority? Sasa wamekaa katikati ya mahyenas na wameishi pale peacefully na wamefanya kazi. Wacha nikwambie wewe Aden Duale, wewe usione watu wanakuogopa. Nakwambia hivi, kuma la mamako wewe Aden Duale, mwenye unataka kutuletea matatizo katika Kenya hii, kuma la mamako wewe na mama aliyekuzalia mamako naye kuma la mamae. Msenge wewe, mshoga wewe, malaya wewe, umbwa wewe, ghasia wewe, kumamako wewe. Na ile umbwa ile yenye imekuweka wewe kule State House, ile malaya yenye imekuweka wewe kule State House, ambayo imekupatia wewe cheo cha nini? Hiyo cheo mnaita nini? Sijui ya CS. Enda ukamwambia nimekwambia kuma la mamako. Umbwa wewe, ghasia. Leo umetukana Wakikuyu, umeita Wakikuyu hyenas. Kesho utakuja kututukana na sisi watu wa pwani. Utatuita nini? Vultures.
Sawa, watu wa pwani tumezoea kutukanwa, si tunajitukanisha sisi wenyewe kila siku. Kwani watu wa pwani si ndio kawaida yetu? Huacha kupanda gari tufike tunakokwenda, tukaenda tukapanda mikokoteni, tukatoa kwenye madrugs. Lakini leo umetukana Wakikuyu, kesho utatutukana na sisi. Umbwa wewe, Aden Duale. Wewe unafikiri watu wanakuogopa? Kumamako wewe. Tena sio wewe kumamako, kumamako wewe Aden Duale, CS wa health, na mama aliyemzaa mamako naye kuma la mamae, na yule mama wa mamake mamako naye kuma la mamae pia. Kuma la mamako wewe. Wewe hujazaliwa kwa kupitia mbele wewe, kuma wewe. Wewe umezaliwa wewe kwa kupitia mkundu. Mama yako alikunya wewe, kunya kwa nyuma, ulitoka kwa nyuma wewe Aden Duale. Aden Duale wewe unataka kutuletea chaos. Umbwa wewe, katika Kenya hii Wakikuyu na Wasomali wapigane. Umbwa ghasia wewe, kumamako wewe, musenge wewe. Ati unasimama unatukana. Wasi ulitukana wale, yule kijana yule alitoa tu clip kusema neno dogo tu ambayo kwamba ni haki yake. Si ulimwambia utamfuata na kisu, uende ukamtia kisu? Musenge wewe, pumbavu wewe kabisa, musenge wewe, mushoga wewe, malaya wewe, umbwa wewe, musagaji wewe. Wewe nyoka, wewe nyoka kiwete kumamako wewe Aden Duale. Who the fuck you think you are? Motherfucker wewe, piece of shit. You want to put Kenya into a chaos. Kikuyus and Somalis have been living together hand in hand in Nairobi ever since time existed. Toka wewe bado hujaanza kutombwa. Wewe Aden Duale. Kutoka wewe bado hujaanza kutombwa wewe. Unajua wewe tuna klipu yako wewe, lakini bado hatujaipata. Yule mwanamke yule Hawa Din, unamkumbuka? Kumanina. Hawa Din. Kumamako wewe, umbwa wewe. Nikikutajia jina wewe Hawa Din, you know exactly what I'm talking about. Aden Duale wewe. Ulifanya nini wewe na Hawa Din? Mlipoingia katika kitanda, mlifanya nini? Wewe na Hawa Din, mlifanya nini? Ulimwambia Hawa Din kwanza akutie kidole, kisha ndio mboro yako isimame. Kumanina wewe. Tulikunyamazia all this time. Lakini it has come to a point unataka kuileta Kenya ipigane. Wewe ni musenge. Tena musenge wa pink. Kumamako wewe. Ngoja tumtafute Hawa Din tumlete aje atuambie hoteli wewe na Hawa Din mulifanya nini? Kumamako wewe Aden Duale wewe. Ati nimeenda Maka na Madina. Ulienda Maka na Madina kuja kutukana watu, kuita watu hyenas. Sasa kama Wakikuyu ni hyenas, if Kenyans are hyenas, wewe ni mavi ya hyena. Halafu jana umeambiwa uapologize, unasimama katika TV, eh? Ati unasema mimi I cannot apologize. Who the fuck you think you are? Motherfucker, piece of shit, god damn it. Umbwa wewe. Unataka Wakikuyu na Wasomali wapigane? Is that what you want?
Cup of tea without noting each other's downfall.
Hivyo ndivyo wanapotaka. Tutukane watu wapigane. Eh? Umetukana jamii ya Wakikuyu, kwa hivyo Wakikuyu wakasirike, Wakikuyu wawataka Wasomali, itokee sasa balaa katika Kenya, wewe ushinde kwenye ule ushindi wako. Si ndivyo hivyo unavyotaka? But let me tell you, Kikuyus will not fight you by insulting them. No. They will not fight you with their hands and bullets and guns and whatever. They will fight you in the polls. Kumamako wewe, musenge wewe, malaya wewe, umbwa wewe, ghasia wewe, musenge wa pink wewe, Aden Duale wewe na mama yako na baba yako na ndugu zako na watu wako wote, kuma la mama yako wewe, watu wako ambao mnashirikiana katika kutukana watu.
Sio watu wako wa Kisomali, watu wako ambao wewe na wao mnashirikiana kuleta Kenya katika chaos. I repeat again, Somalis are very peaceful. Tumeishi na wao in a very peaceful manner. Umbwa wewe, ghasia wewe, kuma la mamako wewe, na mama aliyekuzalia mama yako naye kuma la mamaye. Wewe ulimwona Mkikuyu gani aliyesimama akatukana jamii ya Wasomali? How comes wewe as a leader, as a kiongozi unasimama unatukana jamii ya Wakikuyu? Walikukosea nini? Uliwapatia mkundu wakakataa kukuweka mboro. Motherfucker wewe, umbwa wewe, kumamako.
Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda.
Hadi kwa kiti.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, kama kuna Mluya anapinga Sifuna, huyo ni Mluya mwenye alitahiriwa kwa hospitali. Huyo si Mluya mwenye alitahiriwa chini ya mto. Huyo ni Mluya mwenye alitahiriwa kwa hospitali wakati Raila alisema watu waende watahiriwe wapewe soda na mkate. Sisi tumeamua ni Sifuna na ni Sifuna hadi kwa debe. Nyinyi endeleeni kubweka mkisema Sifuna hatafika kwa ballot. Kwanza wewe Mluya unaniangalia, Sifuna anafika kwa ballot.
Mr. Speaker, niko na swali.
Ya, hata sijaongea, hata sijakohoa.
Mr. Speaker, hii ni Madam Boss. Mr. Speaker, ni mzuri, Madam Boss anaongea mzuri. Amesema Sifuna paka kwa debe.
Kumbe ulikuwa unataka tu kumshika.
Huyu Madam Boss juzi nilikuwa namuongelesha hapa kwa floor hapa. Mahali tuko hapa. Alikuwa anasema Orengo paka kwa debe. So sasa amekuja na Sifuna paka kwa debe.
Sasa yeye
Hawa watu wako wapi?
Asante. Thank you.
hawananga msimamo hao.
Asante. Asante.
Kesho anasema Ruto.
Asante. Asante sana. Nataka kujibu hiyo swali yako vizuri sana.
Mimi si mlawi.
Ndugu yangu, wacha nikujibu wewe Mluya. Orengo anatembea na Sifuna. Babu Owino anatembea na Sifuna. Unasikia? Orengo mwenyewe alikaa chini na akaona hii kitu imeenda na huyu kijana na akakubali kutii. Akakubali. My friend, mimi ndio ninaongea hapa kwa kamera.
Sawa, tulikuwa tunataka hivyo.
Mimi ndio ninaongea hapa. Orengo amekubali. Watu wanapenda huyu mtoto. Watu wanapenda handsome boy. Watu wamependa Sifuna. Sifuna for president. Na nimesema ukiona ni ngumu kuja unichape.
Na kwa Sifuna hana wafuasi hapa
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo
Wewe.
wewe ninaongea.
Wewe. Sema wewe.
Sisi
Na wewe Mkuria.
Mimi pia niko hapo, so sisi.
Huyu ni Mkuria. Huyu ni Mkuria.
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Walisema ati yo Sifuna hana pesa, ati yo Sifuna hana nyumba. Alafu kuna huyu muoria wa Homa Bay anachukua nyumba ingine anaweka hapo ati ya Sifuna. My friend Junet, umefanya kazi kwa parliament 15 good years. Sifuna amekaa kwa Senate 3 years. My friend, patia Sifuna 12 good years. Hiyo yenye umekalia uone chenye atafanya. Atapeana mimba ya mapacha, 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 mapacha. Hakuna vile unaweza anza kucompete na mtu mwenye amekaa miaka 3.
Inaonekana Wabukusu wamekaa hapo.
Mulitoa Sifuna kama SG mkidhani mtammaliza. Saa hizi ndio nyota yake imeng'aa. Mr. Speaker, sisi tumekuwa huko Bungoma. Unaona watu wamekuja na Uhuru Bag, wameweka pesa ndani. Wanaambia Sifuna, shika. Wengine wanatoka huko na box, wameweka pesa ndani. Wanaambia Sifuna mwana efwe, tira. Wengine wanatoka huko na ndoo ya white. Wanaweka mwana wefwe, tira wa pesa kando, shika hii pesa, songesha injili mbele. Mr. Speaker, Sifuna ameamua kusongesha injili mbele. Na hii injili ya one term inakondesha watu wengine. Hii injili ya one term watu wengine hawalali. Hii injili ya one term watu wanahara na mutahara sana. Sasa kuna huyu mtu hapa, huyu mtu hapa, huyu mtu hapa, si unyamaze, si unyamaze.
Mkani. Mtaje. Taja yeye.
Anasema ati sijui nyumba. Sisi tunapenda Sifuna bila nyumba. Sifuna ako na nyumba ya dhahabu mbinguni. Sifuna ako na nyumba yenye iko na dhahabu kama geti.
Wapi? Mbinguni.
Mbinguni. Hatutaki nyumba. Hatutachagua mtu kwa sababu ya nyumba yenye ako nayo, kwa sababu ya mali yako nayo. My friend, Sifuna, hata Rigathi Gachagua alisema umetosha mboga. Sifuna, hata Matiang'i amesema umetosha mboga. Munasema hapa ati Kalonzo. Kalonzo amekwama kwa bedroom hapo Ukambani. Kalonzo ameshindwa kutoka nje. Kalonzo, wewe endelea kulala, sisi tukisongesha injili ya one term mbele, na ni one term hadi mwisho. Asante, Mr. Speaker.